Asante sana. Moja kwa moja mtazamaji, unapokea taarifa hizi za baada ya kusomwa kwa bajeti kutoka nje ya majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Ilikuwa ni siku ambayo bila shaka Kenya imeisoma bajeti yake, yani makadirio ya matumizi ya fedha katika kipindi cha mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023, na kuna mambo mengi tu yameweza kujitokeza kuhusiana na bajeti hiyo. Kumbuka hii ndiyo bajeti ya mwisho chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta iliyosoma kuanzia mwendo wa saa 9 hivi hadi kumalizika inakaribia saa 11 pale ambapo baadaye pia vile vile waziri wa fedha Ukur Yatani akiwa ameandamana na makatibu wake waliweza kutoka pia na kuhutubia vyombo vya habari wakiulizwa maswali kuhusiana na namna hali ilivyokuwa katika kutayarisha bajeti hiyo na mambo ambayo kidogo mwananchi alikuwa anafaa kujulishwa kiundani zaidi, ila mengi zaidi tutaweza kuyapata hapa nikiwa na wachanganuzi wangu leo hii. Basi mtazamaji, tuko naye hapa Odhiambo Ramogi. Huyu ni mmoja wa wanauchumi ambaye amekuwa nasi kwa muda mrefu na pia amekuwa akiweza kuchanganua kile kinachoendelea katika masuala ya fedha. Asante sana Odhiambo kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante kwa kuwa nami.
Nashukuru sana. Niko na Daktari David vile vile ambaye ametoka moja kwa moja kutoka kule Kirinyaga na ameweza kufika hapa siku hii ya leo. Daktari Kabata, asante sana kwa kuweza kufika.
Asante sana Almas.
Nitaanza na swali ambalo ni kwenu nyote wamefuatilia taarifa hizi. Hii ni bajeti ya aina gani? Nikianza na ndugu Ramogi.
Nafikiri ni bajeti ya mwisho na imeambatana na zile sera ambazo Rais Uhuru amekuwa nazo kutoka hapo awali, ambayo ni alieleza last year wakati wa State of the Nation, akasema walikuwa wana nia ya kuweka accelerated development. Hii accelerated development inamaanisha wamewekeza pesa nyingi sana katika projects aina mbalimbali ya barabara, ya maendeleo aina mbalimbali.
Maendeleo.
Na kwa hivyo unakuta ya kwamba hata katika hii bajeti hawajatilia maanani sehemu ambazo walikuwa wamesema katika ile budget policy statement ya kwamba watatilia maanani, kama kwa mfano uwekezaji wa mifugo ama ukulima, hawajatilia maanani sana pale. Lakini pia unakuta bado kuna pesa imewekwa Konza, kuna pesa imewekwa kule Dongo Kundu, kuna pesa imewekwa katika SGR, wanataka iendelee zaidi bilioni karibu 18. Kwa hivyo ni katika ile hali ya kuendelea na mipangilio ya miradi.
Miradi. Aha.
Na
Kwa hiyo tunaweza sema hii ni bajeti endelezi ambayo labda imechukua kutoka awamu moja na kuendelea pia. Kumbuka tutakuwa na rais mwingine baada ya hapa na vile vile. Lakini Daktari Kabata, karibu sana. Ni bajeti ya aina gani? Je, imemshika mwananchi vile vile kando na maendeleo endelezi ambayo ameweza kuyataja hapa ndugu Ramogi?
Mimi Bwana Ali ningeita recovery budget, na ningeita recovery budget na tukiongeza kuwa ni bajeti bado endelezi kwa sababu ya janga la COVID.
Aha.
Tunakumbuka kwamba tumekuwa na shida kubwa sana, mapato yetu yalienda chini, hatukuweza kuokota ushuru wa kutosha, na saa hii ukiangalia mambo vile inaendelea kwa dunia mzima, tuko kwa recovery. Kwa hivyo hii bajeti ni ya kusaidia uchumi wa nchi urudi pale ulikuwa before COVID-19, na nafikiria ndio umeona mambo mingi yenye serikali ilikuwa imepanga kufanya ni kama inarudi nyuma kidogo, although bado rais ameweka pesa kwa Big Four agenda, ni kuhakikisha kwamba ule mwenye atachukua after yeye ataendelesha hiyo mambo ya Big Four agenda, na ni mambo muhimu kwa sababu sioni kwa nini mwenye ataingia aachane nazo, na ni mambo kuhusu infrastructure, ni mambo kuhusu manufacturing, ni mambo kuhusu health na housing. Na nafikiria hii ndio shida yenye mwananchi wa kawaida amekuwa nayo for a long time.
Ni bajeti ambayo tutasema kima chake kimeshuka. Bajeti ya mwaka jana ilikuwa bilioni 3, trilioni 3.6. Bajeti ya mwaka huu kidogo imeshuka trilioni 3.3, lakini pia bado ukiangalia mkusanyiko ambao utakaopatikana ni kama trilioni 2 hivi, na ukikusanya hapa na pale uongeze, kutakuwa na upungufu wa kama bilioni 800. Odhiambo, serikali imepania kuziweka vipi hizi pesa mpaka ipate na iendelee na makadirio yake kama vile imejipanga leo?
kila serikali huwa mara nyingi iko na deficit ama upungufu unayoita. Kwa hivyo inatarajiwa hata hii yetu pia itakuwa nayo. Kuna namna nyingi ya kuhakikisha kwamba umejazilia ile upungufu.
Namna ya kwanza tunavyojua ni mkopo.
Mikopo.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima watakopa, hata ingawa tunasema kwamba tuko na mikopo mingi, lazima bado kutakuwa na ongezeko la mikopo. Namna ya pili ni grants, pengine wafadhili wa nje watuletee pesa, waseme tumieni, hatutaki mtulipe.
Wafadhili.
Nao ni ngumu, maanake hata hao wanasumbuka. Ya tatu ni kitu tunaita uuzaji wa assets za serikali ama kampuni zinazomilikiwa na serikali kabisa.
Zinabinafsishwa.
Sasa ndio ile unasikia kwamba CT2 katika port ya Mombasa inataka kubinafsishwa.
Ndio. Ndio.
Unasikia Kenya Pipeline inastahili kubinafsishwa. Sasa ndio anatarajia kwamba ile pesa ikija watajazilia pale katika ile upungufu ambao tuko nao. Ya nne ni public private partnership, kwamba mtu binafsi aje awekeze kama vile walivyowekeza katika ile Nairobi Expressway, alafu baadaye wapate ile pesa. Kwa hivyo kuna namna nyingi ya kujitetea, na Mheshimiwa Ukur Yatani hajajieleza kinagobaga kwamba ni namna zipi atatumia mwaka mzima.
Tumemuuliza hapa kwenye baadhi ya maswali wanahabari, akasema sasa ni nyinyi mkae chini mchambue hii ripoti na mtajua vile hizi pesa zitakavyotoka. Lakini Daktari Kabata, hizi fedha tutazijazilia vipi kando na yale ambayo Odhiambo ameweza kuzungumzia? Njia zingine ni zipi labda? Je, kutoza ushuru zaidi ama kukata zile tax kwa juu zaidi itasaidia?
Mimi naona ni janga kuu kwa sababu bilioni 800 ni pesa mingi sana, lakini nakumbuka alisema kwamba 260 billion watapata externally.
Ndio.
Kwa hivyo ile pesa inafaa kupatwa internally ni about 600 billion, na Bwana Ali, 600 billion ukiongeza hiyo mambo yametajwa hapo, ingine ni kuja kwa mabenki kupata pesa kutoka mikopo ya mabenki, treasury bills, na hiyo ndio inaumiza biashara dogo sana. Kwa hivyo ukisikia bilioni 600 zitakopwa kutoka kwa internally, ni kumaanisha bado tutakuwa na shida ya mabenki kupatia biashara dogo pesa, kwa sababu mimi kama mwanabenki, kama serikali inapatiana interest ya shilingi 9 kwa mia, na wewe Mkenya wa kawaida anafaa kukupatia 13% na bado nikutafute huku nje ili ulipe, mimi nitapatia serikali pesa.
Ndio.
Na ndio ulisikia kuna benki moja ilisema ilikuwa imepatiana 40% ya deposit yao kwa treasury bills. So hiyo kitu itaendelea kwa sababu ya hiyo serikali kukopa sana kutoka kwa mabenki na mtu wa kawaida, na hapo ndipo changamoto iko. Changamoto ingine iko ni hii 2.1 trillion yenye ameongea kuhusu.
Ndio.
Ukikumbuka ni ongezeko kutoka kwa 1.8 trillion yenye waliongea kuhusu last year.
Ndio. Ndio.
Na swali tunafaa kujiuliza, this is a recovery budget, ni kutoka tunatoka kwa shida. Biashara bado hazijakomaa, hazijafika fikia ile kiwango yenye zilikuwa.
Ndio.
Hii 2.1 trillion kweli watapata? Hiyo ni swali tunafaa kujiuliza na tujiulize viaje.
Kwenye umezungumzia swala ya deni, na bila shaka mojawapo wa namna ya kukidhi ile haja ni kutoka na kutafuta mada kwenda kukopa kule nje. Hivi sasa Kenya tunadaiwa shilingi trilioni 8, wakati ambapo unajua hatufai kuvuka trilioni 9 kwenye madeni ambayo tulionayo. Bado tunaweza toka nje twende tukachukue tena, si utakuwa ni mzigo kwa mwananchi? Odhiambo.
Ni lazima tupate pesa kwa sababu huduma za serikali lazima zitaendelea, na hizo huduma zinahitaji pesa, na serikali imeshakueleza kwamba pesa nilizo nazo hazitoshi. Kwa hivyo inabidi kwamba niende nikatoke nje nikatafute pesa ndio nikupe huduma. Hiyo ni lazima. Ameomba bunge iondoe ile capping ya kwamba trilioni 9 ikipita ni mbaya, anataka iwe percentage.
Capping, ndio.
Upande mmoja niko naye kwa sababu mara nyingi ile capping wanaweka huwa ni an academic exercise, kwa sababu serikali inaenda ikikua kila uchao.
Na upande ule mwingine nafikiri shida nilionayo ni kwamba bunge haijaweka breki katika utumizi wa pesa. Shida mara nyingi sio kukopa, shida ni ile upungufu, deficit. As long as kuna deficit, serikali inanuiwa kukopa. Lakini kama bunge imekubali ile deficit, basi inawabidi kukubali kwamba serikali ikope. Watilie maanani, wahakikishe ya kwamba deficit imepungua serikalini. Anasema ya kwamba imepungua by 200 billion mwaka huu, maanake mwaka jana ilikuwa nyingi zaidi, lakini hiyo nayo bado ni kidogo sana kuzingatia pale tuko na mkopo wetu.
Daktari,
Rais alituambia kwamba kila siku tunatupa 2 billion na tunapoteza 2 billion.
tunapoteza.
Ukipiga multiplication unapata hiyo ni 600 billion. Mimi kwangu Ali nasema kwamba kama tunaweza fuga hizo njia zenye pesa inapotelea, hii nchi iko na uwezo wa kujikimu kifedha, kwa sababu bilioni 600 mara miaka 10 ni trilioni 6 ambazo tuko na deni ya trilioni 8. Kwa hivyo, na ndio nimekuwa nikisema tunafaa kuchabua hii njia yote, the budget making process. Tujiulize swali moja, kwa sababu budget making process huko ndiko pesa zinatengenezewa njia ya kupotea. Tutafuga aje hizo majia? Unajua budget making process ni kama njia kama hii ikuwe na tudirisha twingi.
Two branches tu.
Kwa hivyo mwizi akiingia hapo ako na kajia kakupotea na pesa yenu.
Ndio.
Kwa hivyo tukifuga zile njia, mimi sina shida na kukopa, kwa sababu kama mnakopa mjenge mabarabara kama haya, mnakopa mjenge reli, mnakopa mjenge hizi maviwanda, hakuna shida, kwa sababu hizo ni vitu zinafaa kuleta kukuza uchumi, na hamwezi kaa bila barabara eti kwa sababu hamuna pesa.
Tutaingia kwenye swala la viwanda, lakini Odhiambo, swala la ufisadi unaliona liko na uzito gani katika kuhakikisha kwamba serikali inapiga vita swala hili na kuhakikisha zile fedha zinazopatikana zinarudi hapa zinatumika? Ni juzi tu rais amepokezwa kima cha shilingi milioni 400 kutoka New Jersey kule, ambazo ni fedha zilikuwa kule. Hivi ni vita dhidi ya ufisadi ambavyo vinavyoendelezwa na serikali. Tufanye nini hizi pesa na mipenyo ambayo ameitaja iweze kufungwa na tujisaidie kama taifa?
Kwanza ni correct ndugu, ni 720 billion ambayo kwa miaka 10 hiyo ni trilioni 7.2 ndio inapotezwa kupitiana na corruption.
7.2 ndio.
Na kwa hivyo utakuta ya kwamba corruption, ile pesa inapotea kwa corruption is almost a third of any budget. Yani asilimia 33 ya budget yote. Kwa hivyo ni amount kubwa sana, hatuwezi kuignore ama hatuwezi kuachilia iende hivyo. Lazima tutilie maanani jinsi ya kupiga ufisadi itoke Kenya. Na mimi nitarudi kwa ile maneno ya Ndegwa report ya 19 nafikiri 60s huko, ambapo alisema kwamba wafanyakazi wa serikali wako na idhini ya kufanya biashara. As long as hiyo bado tumekubali ya kwamba wafanyikazi wa serikali bado wanaweza fanya biashara, ufisadi utakuwepo.
Ufisadi utakuwepo.
Lazima conflict of interest lazima itakuwa, kwa sababu mimi nataka kufanya biashara na mimi ndio mmenipa idhini ya kupeana biashara, nitajipa mimi mwenyewe na watu wangu.
Conflict of interest. Ndio.
Lakini kama tutaondoa ile, tuseme kwamba serikali, kufanya kazi serikali ni kama mwito. Kama unataka kufanya kazi serikali, sahau maneno ya biashara. Nafikiri tutasaidia nchi kwa sababu one side itakuwa the working class and the other side it will be the business class. Sababu wale ambao wameajiriwa na serikali ni kama watu milioni 2, hao wako sawa. Alafu tupate milioni nyingine 2 ambao wanapata biashara ya serikali. Nafikiri tutasonga mbele pamoja.
Kwenye hii deficit ama mapungufu haya, mojawapo ya mambo ambayo kidogo pia ni kama ameyataja kuingia kwenye sekta ya viwanda ama jua kali, informal sector, ili kuwaimarisha ni katika pia njia moja ya kuona kwamba wataweza kupokea ushuru kutoka kwao. Je, hii ni njia sawa ya kuweza kukidhi hii hali? Nikianza na daktari.
Ushuru kutoka kwa
Nazungumzia swala la wale ambao wako katika sekta ya jua kali.
jua kali, mimi najua hawalipi ushuru vile wanafaa kulipa, na mimi ni mmoja wao wenye wako jua kali. Kwa hivyo nikiongea kuhusu hii mambo naielewa vizuri.
Unajisema daktari.
Naielewa kabisa eti pengine hatuwezagi kulipa ushuru kabisa. Na Kwanza shida moja yenye tuko nayo ni miundo msingi zenye ziko hapo za kuokota ushuru. Ukiangalia watu wa jua kali, hata kama amenunua license, akisikia serikali inakuja anafuga na anapotea na ana leseni.
Anaogopa na ana leseni kibali.
Hiyo ni kukuambia kwamba ni mambo mingi sana yako juu ya hiyo leseni. Na mimi nafikiria lazima tutakuja na njia mwafaka ya kuokota ushuru kutoka kwa jua kali. Mimi nauliza swali moja, tuko na technology, mbona msiambie hawa watu hii ndio namba, kila siku uweke shilingi 30 ama 1,000 ama 500, na hiyo ndio itakuwa ushuru wako. Hawa watu wataweka kwa sababu hataki hii mambo mashida yote. Kwa hivyo mimi ningeambia CS watafute mbinu rahisi ya kuokota ushuru kutoka kwa watu wa jua kali, na watu wa jua kali wako ready kulipa pesa, lakini njia lazima ikuwe rahisi.
Vyema kabisa. Odhiambo, hii bajeti iliyosoma umeitaja kuwa bajeti endelezi. Je, imemshika mwananchi wa kawaida ambaye leo tunaweza sema kuna matatizo kama vile mafuta? Juzi watu wamepiga kelele mafuta, maziwa ambayo pia yamepotea na yanapatikana kwa gharama ya juu zaidi. Bajeti hii imemsaidia vipi mwananchi wa kawaida?
Wacha nianze from the positive.
Naam.
Mambo ambayo nafikiri imesaidia kidogo. Kwanza kabisa nilivyosema maneno ya health,
Ndio.
afya, unakuta ya kwamba Linda Mama inaendelea.
Aha.
Wameweka pesa ya universal health coverage ya kusaidia kila kona ya nchi. Mkenya yeyote anaweza pata huduma ya afya. TVET bado wameweka pesa pale. Kuna kijana amemaliza shule, pengine haendi university, anaweza jifunza ufundi na taaluma na akasonga mbele, na hiyo inasaidia. Kazi mtaani pia ipo ambayo inaweza saidia vijana. NYS wameweka bado. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna sehemu hapa na pale pockets of something kwa mwananchi wa kawaida, lakini wajua serikali ni upanga ukatao kuwili. Mkono mmoja unakupa, mwingine unatwaa.
Unatoa, ndio.
Kwa hivyo unakuta kwamba kwa mfano mimi ile shida nilikuwa nayo sana ambayo nilikuwa nafikiria pengine waziri atagusia ni shida ya bei ya mafuta, maana ninajua ni shida ya sasa na ni shida itaendelea hapo mbele.
Aha.
Unakuta hii maneno ya Ukraine itaendelea kukua, na kwa hivyo bei ya mafuta bado itakuwa unstable huko juu.
Ndio. Aha.
Kama serikali ingetilia maanani, kwa sababu ile ushuru wanatoza kwa mafuta is around 40, 46%
46% ndio.
of the whole price. Angalau bwana waseme tu basi tumetoa hata kama ni 10 peke yake, 10%, waseme jameni, mpate afueni. Nafikiri hapo ingekuwa imetuokolea zaidi, lakini
Lakini hauoni labda ni kwa vile kuna taasisi ambayo inadhibiti bei ya mafuta ndio wanafanya ukarabati kule?
ile wajua, kwanza hiyo model inaanza kufail, imeanza kufail kwa sababu unaona sasa hatuna mafuta tena, na ni wiki mbili tatu hivi, na sasa hujui kwamba kesho nayo inaweza kuwa hivyo, kwa sababu wajua serikali inategemea ushuru ije ndio ianze kuondoa, na hiyo process ni ndefu, na hawa jamaa wanalia kwamba wanatumia pesa nyingi zaidi kule international.
Aha. Ndio. Tumo.
Kwa hivyo lazima watagombana, na model yenyewe iko poor kwa sababu ile broad based tax policy, ile sera ambayo wako nayo ya ushuru inaathiri kila sehemu ya uchumi. Sasa kama angalau angeipunguza, at least angepea uchumi afueni, alafu baada ya hapo sasa hata kama asema hawapi tena inakuwa afadhali. Kwa hivyo model yao inaanza kuanguka.
Kuna haja ya kuifanyia ukarabati.
Ina haja ya kuifanyia ukarabati, maanake it's a house of cards na imeanza kuanguka.
Aha. Safi kabisa daktari. Kuna lolote ambalo limemshika mwananchi kutokamana na bajeti ambayo iliyosomwa leo na kwamba kidogo kuna nafuu ama kuna mahali amebanwa zaidi?
Kwanza niongezee kenye amesema, mimi hata nashangaa hiyo levy ni ya nini? Kwa sababu Ali, wewe unatozwa ushuru ya levy, hiyo pesa wewe unalipa, alafu inaenda inapewa ule. Si afadhali waongezee bei ya mafuta nayo ipatikane kuliko kunitoza pesa kupatia wale nao wale wanashika mafuta.
Ndio.
Hiyo ndio shida yenye iko. Mimi nimefurahishwa na mambo kadhaa. Jambo moja ambalo limenifurahisha ni kilimo.
Wameweka pesa ya subsidies kwa kilimo. Ukiangalia hata saa hii tuko na shida ya mvua. Saa hii tukiongea, hii ni mwezi wa 4, tunafaa kuwa na mvua mzuri. Unaona kutakuwa na shida ya chakula. Na wacha tuongee ukweli, tuambie watu kitu moja ambayo inafanya gharama ya maisha iende juu ni njaa, ni ukame. Kwa sababu ukame ukiwa, chakula inakuwa pungufu, lakini sisi bado tunahitaji chakula ya kukula. Kwa hivyo demand ya chakula inapanda na supply inaenda chini. Kwa hivyo lazima bei ya vyakula iende juu. Kitu kingine hata mimi imenishangaza ni hii mambo ya vile tutadeal na hizi vitu tunanunua kutoka nje. Kwa sababu ukiangalia kama mafuta ya kupikia, hiyo si shida yetu hapa Kenya, ni shida ya huko kwenye raw materials zinatoka.
Ndio.
Unajua kuna kitu moja tujaelewa, COVID ilisababisha maafa makubwa sana duniani, ambayo saa hii ndio tuna feel hiyo maafa saa hii. Kwa sababu ukikumbuka vizuri, kule watu hawakufanya kazi, viwanda zilifungwa, mashamba zilifungwa, ni kumaanisha kwamba production ilienda chini hata ya hizi vitu zingine zote.
Ilienda chini.
Sasa uchumi wa nchi wa dunia umeanza kupanda juu, kila mtu anatafuta hizo vitu.
Demand iko juu. Ndio.
Kwa hivyo bei ya vyakula, vitu zote duniani imeanza kupanda juu. Sasa ikipanda juu hivyo, sisi watu wa nchi zenye ziko katikati ama chini, ni sisi tutaumia sana, kwa sababu sisi hakuna kitu tunajitengenezea, vitu zote ni kununua huko, bei imeenda juu huko, shilingi yetu inadidimia, ni shida na nusu, na tungefikiria kuhusu.
Odhiambo ametaja swala moja kuu ambalo linalochangia mfumko wa bei na gharama maisha kupanda juu, akisema kwamba ni kiangazi ambacho kilichoko cha muda mrefu, kumaanisha kwamba kuna changamoto katika zile athari za mabadiliko ya tabia nchi, hapa tukizungumzia swala la climate change. Kutengwa kwa shilingi bilioni 127 unadhani kutasaidia hali katika kipindi cha mwaka mmoja tulionao hivi sasa na kurudisha hali namna ambavyo inavyohitajika, hususan katika swala la kilimo ambalo amelitaja?
Swala la kilimo ni swala nyeti sana, na nafikiri mimi kwa upande wangu ilikuwa niipate kipaumbele zaidi katika bajeti hii. Kwa sababu nafikiri nilikuwa nimekuambia kwamba 2010 ndio mwaka ambao tuliperform vizuri sana katika uchumi wetu, tulipata 8% growth. Na hiyo ilitokana na maneno ya ukulima, kwa sababu ni ukulima ndio ilitupush tukafika pale tulipofika. Sasa ninashangaa kwa nini kutoka 2010 mpaka sasa ndio wakumbuka kwamba oya jamaa, hii ndio njia tulifuata tukafika mahali. Kwa hivyo mimi naona kwamba ile pesa wameweka pale ni mzuri na ni afadhali na ni lazima itiliwe maanani, ikuwe implemented, kwa sababu wakati mwingine wanaweka figures hivyo but implementation is very different kutokana na walioweka makadirio walioweka. Subsidies, mimi nina support maneno ya subsidies globally.
Pembejeo hizi za kilimo kushukishwa chini.
Unajua subsidies ni serikali kuchukua pesa na kuweka ili bei ya vitu ambavyo vinatumika katika ukulima viwe viko chini. Na hiyo wengine wanakataa hiyo ati inaharibu ile the economic balance. Lakini mimi nina support subsidies kwa sababu unakuta kwamba hata tukisema kwamba basi hatutoi subsidies, hiyo bei iwe iko juu, alafu sasa iwe production imekuwa kidogo, mwishowe bado tutanunua hii bidhaa hata kama tutainunua nje, na kule tunainunua wale wengine wamefanya subsidies. Kwa hivyo tuna subsidize wa Mexico, tuna subsidize wa Egypt, tuna subsidize wa Brazil. Kwa nini basi hiyo pesa tusi subsidize watu wetu ili angalau wapate afueni katika ukulima? Kwa hivyo mimi nafikiri ile direction amechukua katika ukulima ya kuinvest kwa agriculture ni mzuri sana.
Vyema kabisa mtazamaji, unaendelea kupokea matangazo haya kwa njia moja kwa moja kutoka katika majengo ya bunge. Tuko nje ya majengo ya bunge. Kumbuka leo Kenya ilikuwa inasoma bajeti yake na imesoma miezi miwili kabla ya tarehe ambayo huwa imewekwa na Muungano wa Afrika ya Mashariki, lakini kutokamana na sababu kama vile tunaelekea kwenye mwaka, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, tunaelekea kwenye kampeni, alafu baadaye tuingie kwenye uchaguzi kidogo, wapate fursa ya kuanza kujadili haya mambo, mapendekezo ambayo yametolewa na kuona ni vipi ataweza kupitishwa na kuwa sera kabla ya kuja kutumika. Nao hapa wachanganuzi ambao ni wanauchumi ambao wanatusaidia kupambanua mambo Haya, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Sasa tuingie katika sekta zingine, kwa mfano sekta ya michezo ambayo pia imewekewa fedha zake pale, sekta ya utalii imewekewa fedha zake pale, na tutataka kuangalia katika kipindi kinachokuja, licha ya kwamba tulikuwa na changamoto ambazo sasa kidogo zinaanza kwenda chini ambazo zimeletwa na ujio huu wa COVID-19. Je, mwaka mmoja kutoka sasa hali itakuwa vipi? Sekta hizi zitakuwa vipi? Sekta ya viwanda ambayo pia ilikuwa ikizungumziwa hapa, mambo yako vipi? Kwa hiyo tutaangalia hayo na mengine mengi, lakini usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.